Mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Kipyenga cha mwisho cha Osman Kazi kimeweza kupulizwa na kumaliza utata wa mchezo wa hapo jana baina ya timu ya MC Alger dhidi ya Young African, mchezo ukiwa ni wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mchezo ulikuwa ni mkali kwelikweli, mchezo ni wa moto, mchezo ambao ulikuwa na hisia kali kwelikweli, ukitazamwa na watu wengi kwelikweli hapo jana. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa goli 2-0 kwa wenyeji MC Alger kumaliza kabisa dakika 90 kwa mchezo huo. Mchezo huo umeweza kumalizika, Osman Kazi ameweza kuchambua goli la offside ambalo yeye anadai kwamba alikuwa ni goli la offside, mpira wa adhabu ambao uliweza kupigwa kuelekea langoni mwa Young African mara baada ya MC Alger kupiga faulo, goli lilikuwa ni la offside, na kusema kwamba Waarabu walibebwa na imekuwa ni tamaduni za Kiarabu, mpira mingi ama michezo mingi ambayo imekuwa ikipigwa katika ardhi za Waarabu katika michuano hii ya kimataifa klabu bingwa pamoja na shirikisho, wamekuwa wakibebwa sana, na goli hilo la jana lilikuwa ni offside, lakini refa aliweza kuweka mpira kati na kuhamisha mpira kuanza na kuwa goli 2 kwa klabu ya MC Alger mara baada ya dakika 90 kumalizika. Ni mtazamo wako nawe kama mtazamaji uliweza kutazama mchezo hapo jana, tuandikie maoni sema section, una mtazamo gani kuhusiana na goli hilo? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you next time.